Kusajili wachezaji zaidi ya 10 ni timu nyingine hiyo.
Pia katika
Ile timu haikuwasaidia ile.
kabisa kabisa haijawasaidia, na hii ni changamoto mojawapo kwamba unasajili wachezaji wapya labda kwa mahitaji ya mwalimu, na tukumbuke namna pia hata walivyosajili wachezaji hao ni baada ya kuitisha siku maalum za kuwafanyia trial na kuona namna gani ambavyo watapata wachezaji na kuwaongeza katika timu. Baada ya hapo walianza na mwalimu, alikuwa ni mwalimu wa Alliance hivi sasa Minziro, anaondoka Minziro anakuja Msonsulimo.
Minziro.
Naye of course anajua matatizo ya Singida United, lakini amekuwa ni mtu ambaye wanasema ana play professionally, kwa maana ya hawezi kuzungumza matatizo ya Singida katika vyombo vya habari, lakini yeye mara nyingi huwa anajikita katika kuzungumzia mchezo, namna ambavyo Singida imepoteza. Lakini ukiacha hilo, wachezaji nje ya uwanja pia mambo ya kiuchumi ya Singida yanaifanya timu hiyo iwe katika nafasi ambayo ipo mpaka hivi sasa.
Okay, mchezo mwingine Biashara United imetumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya leo vile vile ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo umepigwa uwanja wa Karume pale mjini Musoma mkoani Mara. Namungo FC kutoka Lindi wakiwa ugenini wamechoshana nguvu na Mtibwa Sugar, wao wakitoka sare bao 1-1, huku mchezo wa Mwadui FC dhidi ya Polisi Tanzania ukihairishwa kutokana na mvua kubwa inayoonyesha mkoani Shinyanga. Mchezo mwingine baina ya Lipuli dhidi ya Ndanda katika uwanja wa Samora mkoani Iringa pia umeahirishwa kutokana na mvua kubwa iliyoonyesha leo mkoani humo, sambamba na mchezo wa KMC dhidi ya JKT Tanzania ambao ulikuwa upigwe uwanja wa Uhuru, nao vile vile umeahirishwa kutokana na mvua kubwa zilizonyesha katika jiji la Dar es Salaam, kama ambavyo wanavyoelezea mwenzetu Nasibu Mkomwa kutoka pale uwanja wa Uhuru.
Mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kati ya kikosi cha KMC dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania ambao utakiwa upigwa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umeahirishwa mara baada ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha na kusababisha uwanja wa Uhuru kujaa maji. Mchezo huu kumbuka ulichezwa dakika 12 tu za mchezo mara baada ya kikosi cha JKT Tanzania kupata pigo la kona. Mwamuzi Athman Lazi kutoka Morogoro akaweza kuusimamisha mchezo huo mara baada ya JKT Tanzania kukosa sehemu ambayo ya kuweka mpira kwa ajili ya kupiga pigo hilo la kona. Sasa mara baada ya yote, msimamizi wa mchezo wa hivi leo Daudi Kanuti ameweza kuzungumzia na kutaja muda na siku ambayo mchezo huo utapigwa.
Mchezo kwa mujibu wa taratibu, mwamuzi pamoja na match commissioner wameahirisha mchezo na mchezo utaendelea pale ulipoishia leo kesho saa 3 asubuhi kwa mujibu wa taratibu zetu. Ni maji, ni mwamuzi ameona kwamba maji yametawala eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo kiutaratibu ameona aahirishe mchezo ili uweze kuchezwa kesho.
Kutoka katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Nasibu Mkomwa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Nasibu kutoka uwanja wa Uhuru. Kama nilivyosikia hapo, sehemu ya kupigia kona mpira unaelea. Kwa sasa je, mpira ukae juu ya kidimbwi upigwe au inakuwaje? Refa ndo akagundua kumbe bwana hapa haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Na kweli mvua leo imetwanga.
Imepiga. Dar es Salaam mvua imepiga sana.
Mvua imetwanga. Mvua imetwanga ya kutosha. Kwa hiyo kesho dakika 12 wanaanza dakika 13. Mapema kabisa pale pale kwenye uwanja wa Uhuru. Ila mvua zikiendelea kama hizi tena usiku wa leo
Ndo nikitaka nikuulize kama zinaendelea na kesho.
Hali itakuwaje?
inabidi utwangwe jioni.
Na hii kipindi cha masika hiki eh?
Hiki ndio kipindi chake.
Kwa hiyo zitapiga sana.
Yaani manake hii ni salamu tu, zitanyesha sana.
Mechi ya Lipuli na Ndanda pia vivyo hivyo.
Vivyo hivyo. Iringa kule zote zinaenda kutwangwa asubuhi.
Ila yenyewe asubuhi wameweka asubuhi. Lakini itategemea pia na hali ya hewa itakavyokuwa.
Unaweza ukaenda asubuhi chuma bado kinatwanga tu.
Unarudi jioni chuma bado kipo.
Chuma bado kipo tu, inabidi tafutwe siku nyingine.
Nalala tena.
Mnalala tena au inawezekana mkaamua tu bwana tupigane penati, anayeshinda kashinda.
Sasa hiyo kanuni yako.
Shindi katika michezo hiyo iliyopita tulishuhudia jana Yanga wakipata pointi 3 muhimu mbele ya Mbao kwa ushindi wa mabao 2-0. Simba leo wakimfunga Azam FC mabao 3-2. Tulizungumza hapa jana tukasema kuna namna ambayo Simba kuchanga karata zake kwenye hii mechi ya Azam kabla ya kuelekea ya watani wa jadi.
Yeah. Na kimsingi walikuwa wako upande wako, maana wewe ulisema, nakumbuka ulisema kwamba unatakiwa Waingie na kikosi chao kwa 100%. Alafu mechi inayofuata watajua huko huko ikifika, lakini wasitingishike hapa alafu wakaenda na huko tena wakapoteza. Nakumbuka huo ulikuwa mtazamo wako.
Mimi nilisema kwamba wao kama kipaumbele chao ni ubingwa, pointi 3 zinaanza kwenye mechi hii iliyopo mbele yao. Kwa hiyo wapambane kama hakuna mechi nyingine mbele. Alafu then baada hapo angalie kile, lakini wakitaka kucheza karata zile unaweza kukuta
Kwamba kipaumbele kumfunga mtani.
mtani, unaweza kukuta ngoma zote mbili unachezea, alafu baada ya hapo yanaanza maandamano.
Na ndio alikuwa anaelekea huko leo.
Maandamano sio unajua ile, anatafuta mchawi, kocha hafai, kocha anatuzingua, nani hafai, si ukafanya nini?
Na kupachikana majina yasiyokuwa ya kwao sasa.
Sasa kuelekea mchezo wa Sports Extra tumekuandalia makala maalum, afu tutakaporejea tutakwenda vile vile kuzungumza kupata maoni ya wadau. Na vile nafikiri nitaruhusu line ya simu leo. Nitaruhusu line yangu ya simu, wewe mdau wa Sports Extra naye utume maoni yako, unauonaje mchezo wa watani wa jadi kuelekea siku ya Jumapili pale kwenye uwanja wa Taifa.
Takribani kilomita za mraba 565, Dar es Salaam, lile jiji kubwa nchini Tanzania, lile jiji la bandari ukanda wa Afrika Mashariki, likiwa takribani na watu milioni 4.36. Tunazungumzia Dar es Salaam ya wastaarabu wa pwani, wenye jiji lao Wazaramo, wenye mji na kujidai kwao, wanaomiliki mechi kubwa zaidi nchini Tanzania. Ni dabi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ukiita Kariakoo Dabi hujakosea. Ukipenda iite Dar es Salaam Dabi, ila kama ikikaa Tanzania Dabi ingependeza zaidi. Ni mechi ya watani wa Kariakoo. Mabibi na mabwana, ile jioni ya Jumapili ya tarehe 8 Machi watasogea Temeke pale lilipo dimba la Benjamin William Mkapa. Mikono ya Wachina ilikamilisha ujenzi ule. Watu takriban 60,000 wanaingia pale. Ni vifijo, nderemo na shangwe. Watani wa Kariakoo hao bwana. Wananchi wenye upendo na timu yao kutoka makutano ya Twiga na Jangwani, Young Africans, na jezi zao za njano na kijani, wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa wameshinda michezo miwili na sare 3 kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Ni sawa na alama 9 mechi 5. Kuna nafasi ya 3 na pointi zao 47. Inaelekea Taifa kusaka zingine 3. Wale watoto wa makutano ya Uhuru na Msimbazi wa kuitwa Simba Sports Club ama Abijo ama Wanalunyasi, lakini baadhi ya mitaa huwaita Simba Barcelona kutokana na ladha zao za pasi nyingi. Wanaingia kwenye mechi hiyo wakiwa wameshinda mechi zote 5 za mwisho za ligi kuu, sawa sawa na alama 15, nafasi ya kwanza na pointi 65. Wanakimbizia ubingwa wa mara 3 mfululizo. Jioni ile ya Jumapili tuweke kumbukumbu vyema, tangu mwaka 2015 mechi za watani zimepigwa 9. Simba akishinda 3, Yanga akishinda 2, huku akienda sare mechi 4. Dabi hii ikileta mabao 17 jumla. Tambo za wananchi zipo chini ya mshahiri wa soka aliamua kuleta unyonyo na mafuta uwanjani, Bernard Morrison, fundi mmoja hivi mwenye uwezo wa kucheza na mpira, ndio roho ya Jangwani, na mabao mengi yakipigwa kutokea eneo lake. Tutaona zile shibobo zake, tutashuhudia mateso kwa Shomari Kapombe. Tambo la Simba ni ubora wa fundi mwingine wa mpira aliyefunga ndoa na nyavu Terminator Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda mwenye asili ya Uganda, tayari ana mabao 14 akiendelea kukimbiza kiatu cha dhahabu. Nani atamfunga paka huyu kengele? Utamu mwingine wa dabi hii ni ule msemo mwenda kwao sio mtumwa. Watani watasubiri maajabu ya Ibrahim Ajibu Mgomba.
Imekujaje?
Mashaka Yanga sasa, unajua mimi si familia yetu yote ni Yanga. Kwa hiyo kwa ubingwa wa Yanga sio dhambi.
Tutegemee nini sasa katika mchezo wenu dhidi ya Simba Sports Club Jumapili?
Ujue
Nyinyi huku mkiwa na wataalamu wa kudanadana mpira, lakini kule wenzenu wana Konde Boy.
Konde Boy yule bwana wa kawaida tu. Yule Konde Boy anakabidhiwa tu mtu mmoja tu. Hadi yule akikaa naye pa azunguke anakuwa dakika ya 5 tutasikia anaomba sabu yule. Sisi ndio watu wa kuazimisha watu ambao wanajifanya wanawakawaka wale. Tutawazimisha, tutamzimisha Konde Boy, wanamta Konde Boy huyo. Maana yule sio Konde Boy bwana, yule ni Makonde wa Msumbiji bwana. Konde Boy dunia ni mmoja tu, Harmonize peke yake yani. Hiyo ndio Konde Boy Harmonize. Hao wengine hao kwa pembeni hao vichoroni hawajulikani, nani anawajua Konde Boy hao?
Tutegemee nini katika mchezo wenu wa Jumapili?
Sisi tunatarajia kuna kuchukua pointi 3 Jumamosi. Pointi 3 muhimu zinakwenda Jangwani.
Mtakwenda Jangwani vipi? Ukiangalia kikosi chenu pia kinajikongoja kwenye msimamo, lakini pia umeiona Simba Sports Club wako kileleni mwa msimamo.
Kileleni kwenye msimamo wamekaa baada ya maamuzi na marefali kuamua wa Simba wakae kileleni pamoja na TFF. Sio uwezo wa mpira. Timu yenye uwezo wa mpira zinajulikana, zenye uwezo wa mpira Yanga Afrika, Azam FC ndio na uwezo wa mpira. Wanacheza mpira wa haki.
Usikile Farisi sio kapeleka goli la offside ya Azam, kapeleka goli la offside ya Yanga Afrika. Hawa wenzetu wamekaa kileleni pale, point nyingi wamezichukua pale kwa dhuluma dhuluma tu. Anacheza pale Kagere kwa peke yake anakwenda kufunga, watu wanashangilia. Wakati mtu ameshazidi offside kama akaambia kama imamu.
Danda danda sana.
Mchezo utakuwa mzuri. Na wasiwasi mechi goli itakuwa goli inaweza kwenye goli 2-1 au 2-0 na wasiwasi huo. Kwa sababu hao wenzetu wao tunajua dakika 10 za dakika 5 za mwisho zile za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili zile, ukiwadhibiti pale, ukiwadhibiti dakika 10 za kipindi cha pili, biashara mmaliza yani. Dakika zingine zote za kwa zetu kama kawaida yetu.
Tutegemee burudani gani sasa?
Burudani itakuwa mzuri tu. Wewe kisha subiri zingie goli 2 pale afu uone burudani itakuja pale yani. Kama tutaanza kuja kuongea juu ya mpira sasa, tutakwambia juu ya mpira sasa, tutakwambia mpaka angani yani.
Naam bwana, nafikiri tumemsikia hapo mdau wa Yanga akijinasibu kuelekea kwenye hiyo mechi.
Kwa hiyo wenyeji wameanza kutamba.
Kuelekea kwenye hiyo mchezo. Bwana, kwenye line yangu ya simu hapa, nafikiri nitoe nafasi walau kwa wadau. Hello?
Habari za saizi kakangu.
Bwana, salama kabisa, nazungumza na nani na upo wapi?
Bwana, unazungumza na kamanda la Wangoni hapa Fabian Kapelo, nipo Mtwara huko kusini mwa Tanzania.
Kamanda wa nani?
La Wangoni.
Mngoni na uko Mtwara.
Kamanda wenu huyo.
Tunajua tena maisha kusurvive.
Kweli bwana, hebu tuambie wewe kuelekea kwenye dabi ya Jumapili, wewe unaionaje, tathmini yako fupi?
Tathmini yangu bwana, kwa fupi ninayoiona, naona mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuja kuamuliwa na watu wa katikati. Yaani watu wataomiliki sana mpira katikati ndio wataokuja kupata matokeo. Na nikiwaangalia hawa wenzangu hawa bwana, mgongo wazi hawa bwana, hawa tu sema mwaka huu wana kitu kimoja kwetu huku, kwa huku watu wa kusini wanaita chikupi nkangala, wana magoli ya kiini macho. Inawezekana hapo wanaweza wakapata matokeo.
Hiyo umezungumza nini Chikupi?
Airudie tena hiyo.
Hebu irudie tena hiyo.
Chikupi nkangala, yani wanakupila macho namna hii, mpira kwa uingibu umeingia golini wanasema hujaingia. Refari na kwa aoni, yani anachukua chikupi nkangala, yani kama mtu wa mangopo hivi.
We utabiri wako nani anapigwa hiyo mechi?
Anapigwa Yanga bana, anapigwa tena dakika za mwanzoni tu.
Haya bwana, asante na maoni yako.
Haya.
Okay, mdau huyo tumesikia kutoka
Kamanda wa Wangoni huyo.
Chikupi nini? Chikupi Nkakala.
Mngoni wa Mtwara huyo. Bwana, napokea tena simu nyingine moja ili twende sambamba kidogo. Halo?
Yeah, mambo vipi kaka?
Aisee, safi bwana, nazungumza na nani na upo wapi?
Hapo naongea na baba Mkuda huko Magharibi nikiwa kitaa cha Mbamba ya Kongo Dodoma hapa.
Kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi. Bwana, hebu tupe wewe tathmini yako na maoni yako kuhusiana na nani pengine anaweza akapoteza mchezo huu.
Ndio. Yaani hapo kaka ni kwa moja kwa moja. Naona hiyo mechi ya Simba na Yanga inakuwaga ngumu sana. Yaani ni kama zali tu, mtu likimtokea zali, mimi mwenyewe japo ni shabiki wa Simba damu damu, lakini sometimes kichwa kinagonga yani ikifika hiyo game.
Okay, unakuwa uoni kabisa hapa nini kinaweza kikatokea.
Ni ipo hivyo, kila mtu anavutia upande wake. Naweza nikasema Simba mwisho wa siku tunalala na viatu bwana mapema.
Kwa hiyo wewe unaona inaweza ikalala pacha sare.
Mimi hata ikitoka sare kwangu nafurahi, tukishinda hivyo, tukipiga ndio hivyo tena basi ujanja tutakuwa hatuna.
Haya bwana, nikutakie jioni njema.
Na nyinyi pia wote kwa ujumla hapo.
Haya, asante. Okay, bwana, wadau wawili wa Sports Extra. Tungepata mwingine mmoja wa mwisho wa tatu naye vile vile. Yeye atupe kidogo tathmini ile, unajua eh. Siku hizi bwana tuna wachambuzi wengi. Tuna wachambuzi, tuna watoa maoni. Kwa hiyo walau sio mbaya sana. Kama tukipata tuna maoni. Hello? Hello?
Habari.
Aisee, salama bwana. Naitwa Lwambano hapa, upo live Sports Extra Clouds FM. Nazungumza na nani?
Unaongea na Mwajiri Msume hapa kutoka Mbagala Kizuiani.
Mwajiri Msukuto Mbagala Kizuiani. Karibu bwana, tupe tathmini yako kwa namna ulivyoziona mechi kadhaa zilizopita za Yanga, za Simba, mwenendo wao, namna wanavyocheza Jumapili, wewe unaonaje?
Jumapili watu wa Yanga watajitayarisha tu kwa sababu hawana mpira kwa sababu washinde watu wa Simba. Kwa sababu ukija kuangalia timu yenyewe inategemea wachezaji ambao ni wawili tu, Simbi na Melisoni basi, lakini Simba imetimia kuanzia golini mpaka mbele.
Okay, kwa hiyo hayo ndio kwa hiyo maoni yako, mechi inaishaje? Utabiri tuseme. Umeshindwa kutabiri. Haya bwana, jioni njema.